Asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Evodia, natokea Dodoma hapa.
Karibu.
Nilikuwa nasumbuliwa na nyonga, nilikuwa napata maumivu makali sana, lakini baada ya
Mkutano huu.
mkutano huu, siku ya kwanza tu ile kwenye maombi, maumivu yakatoweka, nimepona kabisa.
Oh, yes.
Amen.
Maumivu Ijumaa tu mtu ametoka na muujiza wako. Mwambie hata wewe uliokuja leo lazima leo kieleweke kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Kwa hiyo siku ile ile Ijumaa maumivu yakatoka.
Yakatoka. Nilikuwa silali na yani nasumbuka kulala, lakini siku ile ya kwanza tu nilivyorudi nyumbani nimelala mpaka leo.
Jamani, makofi mengi sana kwa Yesu anayefanya mahali hapa.
Amen. Power.
Unajua kukosa usingizi ni kitu hatari sana. Wewe hulali, wengine wewe unahesabu paa tu, unahesabu mpaka asubuhi. Lakini amefika mahali hapa, Mungu amemtendea. Hakika Mungu anastahili heshima na utukufu mahali hapa. Makofi mengi sana kwa Yesu.
Amen. Amen.
Una ushuhuda mwingine?
Ndiyo, nilikuwa nasumbuliwa na siku zangu, baada ya mkutano tu nimezipata.
Karibu. Zilikuwa haziji manake miezi na miezi kwenye mkutano huu.
Ndiyo, ndiyo,
Ushuhuda mwingine.
nilikuwa nasumbuliwa na ganzi kwenye miguu, ganzi nina mwaka mzima ganzi imenishika kwenye miguu. Kuvaa viatu nilikuwa siwezi, yani navaa kwa shida. Mimi ni wa kanda mbili tu, siwezi kuvaa viatu vya aina nyingine. Lakini baada ya maombi ganzi imetoweka.
Hauwezi hata kupendeza, manake uvae kakiatu kazuri upendeze.
Ndiyo kabisa, mimi ni wa kanda mbili tu, lakini baada ya maombi ganzi imeachia,
Imeachia kabisa.
imeachia.
Una muda gani au ulikuwa mgeni kwenye mkutano?
Na kujaga huwa
Unakujaga. Lakini ukasema huyu mkutano lazima kieleweke.
nikasema huu mkutano lazima kieleweke.
Kama na wewe unataka Mungu aguse kitu, sema na mimi najiunganisha na huyo Mungu anayetenda mahali hapa nitendee.
Oh yes.
Kwa hiyo sasa hivi ganzi imeisha.
Ganzi imeisha. Pia na kiuno kilikuwa kinauma kama nilikuwa nimebeba kitu, lakini baada ya mkutano kuna vitu nikapush hapo hapo, basi kiuno kikashuka kikaachia. Sasa hivi niko huru. Na
Uko huru. Makofi mengi sana kwa Yesu.
Amen.
Makofi mengi zaidi kwa ajili ya Bwana Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Unawaambia nini kanisa?
kikubwa ni imani yako. Mungu wa mahali hapa anaponya. Nilikuwa wako imani, imani tu.
Kikubwa imani yako. Mungu wa mahali hapa anaponya. Imani tu. Haleluya. Na